God. We are marching, marching, we are marching.
Oh, we are marching in the light of God.
Twatembea kwenye mwangaza.
Twatembea kwenye mwangaza.
Twatembea kwenye mwangaza.
Twatembea kwenye mwangaza.
Twatembea, tembea, twatembea.
Oh, twatembea
kwenye mwangaza. Twatembea, tembea, twatembea.
Oh, twatembea kwenye mwangaza.
Basi watoto wa Sunday School wako na memory verse, masomo yenye wamesoma wiki nzima. Memory verse mbili, alafu wako na nyimbo, kisha wako na skit. Karibuni.
In front of you are ACK Kwa Punda Sunday School learners ready to present for you a song. Emmanuel means? God with us. Emmanuel means? God with us. Emmanuel means? God with us. Emmanuel means? God with us.
Memory verse, Proverbs.
Proverbs chapter 12 verse 22. It says, "The Lord hates lying lips, but he delights in people who are truthful." First Thessalonians chapter 5 verse 18. It says, "Give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus."
Amen.
Tell the truth in all you do. God is always watching you. When you speak in pure and right, truth will make your heart so bright. Tell the truth in all you do. God is always watching you. When you speak being pure and right, truth will make your heart so bright.
Pigeni makofi.
Unayotenda sasa unamwasi Bwana. Unaiacha njia na kuingia dhambini, unamwasi Bwana. Fikiri matendo yako unayoyatenda sasa, unamwasi Bwana. Unaiacha njia na kuingia dhambini, unamwasi Bwana. Ole ole wako ewe mwanadamu, siku ya Kiyama inakungojea. Mwamini, mwamini Mwokozi, mwamini, mwamini Mwokozi, nawe utaokolewa wewe na nyumba yako. Ole ole wako ewe mwanadamu, siku ya Kiyama inakungojea. Mwamini, mwamini Mwokozi, mwamini, mwamini Mwokozi, nawe utaokolewa wewe na nyumba yako. Fikiri Bwana Yesu alikufa.
Mwamini, mwamini Mwokozi, mwamini, mwamini Mwokozi, nawe utaokolewa wewe na nyumba yako. Nawe ndugu yangu, shika ulicho nacho, uvumilie mateso. Hakika utashinda, hakika utapata chemichemi ya uzima. Nawe ndugu yangu, shika ulicho nacho, uvumilie mateso. Hakika utashinda, hakika utapata chemichemi ya uzima. Ole wako wewe mwanadamu, siku ya Kiyama inakungojea. Mwamini, mwamini Mwokozi, mwamini Mwokozi, nawe utaokolewa wewe na nyumba yako. Ole wako wewe mwanadamu, siku ya Kiyama inakungojea. Mwamini, mwamini Mwokozi, mwamini, mwamini Mwokozi, nawe utaokolewa wewe na nyumba yako.
Jesus!
My Lord,
Jesus!
my Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutatoka nje tupigie wale wa skip, si ndio?
Hapo kale kulikuwa na Anania na Safira. Waliamua kuuza shamba, waliamua kuficha pesa nyingi nyumbani na pesa kidogo nyumbani kanisani.
Bibi yangu, hiyo pesa usipeleke yote. Ndiyo, hakuna atakayejua.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa, ndiyo maana mimi nampa sifa, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa, ndiyo maana mimi nampa sifa, ndiyo maana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mungu ameweza moja.
Ameza.
Ni wakati kutoa sadaka.
Toa, toa sadaka yako, umtolee Bwana Mungu wako. Toa, toa sadaka yako.
Hizi ndiyo pesa mulizouza shamba. Hamjanidanganya mimi, mmemdanganya Roho Mtakatifu.
Toa sadaka yako, umtolee Bwana Mungu wako. Toa, toa sadaka yako, umtolee Bwana Mungu wako.
Hizi ndiyo pesa mulizouza shamba. Hamjanidanganya mimi, mmemdanganya Roho Mtakatifu.
One way. We will always say the truth.
Always say the truth.
Thank We will always say the
Thank you. We always say the truth. Thank you.
Waongezeni makofi tafadhali. Takaribisha mchungaji kuombea watoto wote.
Wazazi tukaweze kunyosha mikono yetu kwa ajili ya kuombea watoto wetu, na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, napenda kukushukuru asubuhi ya leo. Bwana, tazama, umetufundisha vyema, umenena nasi Bwana, hata kabla ya mahubiri, kwamba ni vyema katika Ukristo wetu na katika safari yetu ya wokovu tukaweze kuwa waaminifu, tukaweze kuwa ni watu wa kusema ukweli, tusidanganye kwa njia yoyote Bwana, kutokana na mafundisho ya watoto wetu wa Sunday School asubuhi ya leo. Asante Mungu kwa kuwajalia uzima.
Wiki yote Bwana umekuwa pamoja nao, umekuona Bwana ukiwatumia Bwana kwenda mtaani kuhubiri na hata kuangalia wagonjwa na watu wale ambao ni wazee. Tumekuona watoto hao walijitolea kwa nguvu zao zote na kwa akili zao na kile Bwana ulichowabariki nacho kutembea nacho katika mtaa huu na mlima huu wa Kwa Punda. Bwana, tuseme nini asubuhi ya leo? Napenda kukushukuru kwa namna ya kipekee, ni kwa ajili ya walimu wao ambao walitenga wakati kuanzia siku ya Jumatatu hadi Bwana kuhitimisha siku yao ya leo. Baba, ninaomba ukawabariki kwa ajili ya kusimama na roho za watoto. Sante Bwana kwa watoto wetu, endelea kuwalinda, endelea kuwabariki, watenganishe na magonjwa, watenganishe na miinuko ile inayotoa katika uwepo wa watoto. Bwana, simama nao na kila mtoto aliye mahali hapa Bwana, wana ndoto zao Jehova, wacha ndoto zao zikapate kutimia wanapoendelea kukua Bwana. Sehemu ya kuiba nyota zao na baraka zao haitakuwa ni sehemu yao. Wengine watakuwa watu ambao ni mashuhuri katika taifa letu na katika ulimwengu huu. Bwana, uwakumbuke kwa ajili ya wiki hii Bwana, usiwapungukie, bali Bwana neema ya ushindi na kibali cha Bwana kikawe juu yao, e Jehova. Bwana, niseme nini kwa ajili ya wazazi wao? Wajalie baraka na uzima, na Bwana wajalie riziki ya kila siku kwa ajili ya watoto hao wanaopitia vipindi vigumu. Bwana, nikakuone ukiwafungulishia milango ya baraka, ili nyumba hizi, roho hizi za watoto zisiteseke Bwana. Mungu, nimeomba kwa imani, nasi kama kanisa tunawaweka wakfu na kuwabarikisha mikononi mwako, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwaya ya kanisa.
Basi praise and worship, karibuni tumtukuze Mungu. Praise team.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Naomba tusimame tuweze kupata kusifu.
Makofi kwa Yesu. Yale umetenda ndani yangu, unaweza ye kuyatenda.
Yale umetenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Oh, yale umetenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Yale umetenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Imba yale umetenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Yale umetenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Oh, hakuna awezaye
Kuyatenda, hakuna awezaye kuyatenda.
Oh, hakuna awezaye
Kuyatenda, hakuna awezaye kuyatenda.
Naimba yale umetenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Yale umetenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Oh, hakuna awezaye
Kuyatenda, hakuna awezaye kuyatenda.
hakuna awezaye
Kuyatenda, hakuna awezaye kuyatenda.
Oh, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, imba mambo,
Mambo sawa sawa,
imba mambo,
mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
imba mambo,
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
sitaogopa
Maishani mwangu nina Yesu moyoni, amehakikisha mambo yote sawa, mambo sawa sawa.
Oh,
Maishani mwangu nina Yesu moyoni, amehakikisha mambo yote sawa, mambo sawa sawa.
imba mambo,
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi kana kwamba utapiga tena. Pigia Yesu makofi. Vigelegele kwa Yesu. Wewe watosha, wewe watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha. Pigeni makofi. Makofi kwa Yesu. Wewe watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha. Wewe watosha, wewe watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Wewe wainua, wainua, Bwana wa mabwana, wewe wainua.
Wafariji, wafariji, Bwana wa mabwana, wewe wafariji.
Wewe wafariji, wafariji, Bwana wa mabwana, wewe wafariji.
Bwana wa mabwana,
Wewe wafariji,
oh Bwana wa mabwana,
wewe wafariji,
Bwana wa mabwana,
wewe wafariji.
Wewe unaweza, unaweza, Bwana wa mabwana, wewe unaweza.
Wewe unaweza, unaweza, Bwana wa mabwana, wewe unaweza.
Unaweza, unaweza, Bwana wa mabwana, wewe unaweza.
Wewe unaweza, unaweza, Bwana wa mabwana, wewe unaweza.
Wewe unaweza, unaweza, Bwana wa mabwana, wewe unaweza.
Wewe unaweza, unaweza, Bwana wa mabwana, wewe unaweza.
Wabariki, wabariki, Bwana wa mabwana, wewe wabariki.
Wewe wabariki, wabariki, Bwana wa mabwana, wewe wabariki.
Bwana wa uzima,
Wewe wabariki,
oh Bwana wa uponyaji,
wewe wabariki,
oh Bwana wa wokovu,
wewe wabariki.
Wewe wainua, wainua, Bwana wa mabwana, wewe wainua.
Wewe wainua, wainua, Bwana wa mabwana, wewe wainua.
Wewe wabariki, wabariki, Bwana wa mabwana, wewe wabariki.
Wewe wabariki, wabariki, Bwana wa mabwana, wewe wabariki.
Bwana wa mabwana,
Wewe wabariki,
oh Bwana wa miujiza,
wewe wabariki.
Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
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 Tembea mahali hapa, tembea tukuone.
Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Tembea kwa nyumba zetu, tembea tukuone.
Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Tembea kwa kazi zetu, tembea tukuone.
Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Tembea eneo hili, tembea tukuone.
Tembea, tembea Bwana, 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 tembea tukuone.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunataka kuingia kwa kipindi cha maabudu. Kuna wale ambao wako hospitalini, kuna wale ambao saa hizi wamepata accident, na sisi Mungu ametuwezesha tumefika wakati kama huu. Sasa ni wakati wa kuabudu. Tumuombe Mungu atujalie na pia atusamee makosa zetu ambazo tumefanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Oh, mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Mimi nipungue, wewe uongezeke. Tawala maisha yangu Baba, tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana. Oh, tawala maisha yangu Baba, tawala, tawala. Oh, tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana. Oh, tawala na nyumba yangu Baba, tawala, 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 tawala maisha yangu Baba, tawala ewe Bwana. Oh, tawala walimu wetu Baba, tawala, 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 tawala maisha yangu Baba, tawala ewe Bwana. Oh, tawala kanisa letu Baba, tawala, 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 tawala maisha yangu Baba, tawala ewe Bwana. Oh, tawala maisha yangu Baba, tawala, tawala, oh, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana. Oh, tawala kanisa letu Baba, tawala, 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 tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana. Oh, tawala wazazi wetu Baba, tawala, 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 tawala maisha yangu Baba, tawala ewe Bwana. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako, wanijua, wanijua vyema Bwana, oh, wanijua, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako, vyema Bwana.
Mtakatifu, mtakatifu, Baba wetu aliye juu mbinguni. Baba, tunashukuru katika kila jambo umetenda ndani ya maisha yetu. Tunashukuru kwa ulinzi wako, tunashukuru hata kwa baraka zako unazidi kutupatia kila wakati ya Mungu wetu. Baba, tuko mbele yako na sisi ni wenye dhambi. Baba, tunatenda dhambi ndani ya moyo, tunatenda dhambi na ulimi. Baba, hata zingine tunashirikishwa. Baba, tunatubu kila dhambi ambayo hata tumetenda sirini ya Mwenyezi Mungu. Baba, tuko mbele yako kwa masaa kama haya. Baba, tunatubu, tusamee dhambi zetu Baba. Tumejua tuko kwa nyumba yako Mwenyezi Mungu na tufai. Tunaomba uweze kutakasa na damu yako na utusamee Mungu wetu. Baba, tumekuja hapa, tunaomba uweze kulinda sisi katika ibada ya leo. Tunaomba uwepo wako iweze kusimama na sisi ya Mungu wetu. Maroho za kuleta usingizi Mungu wetu, hata confusion tunakataa katika jina la Yesu. Simama mwenyewe uweze kutawala kila jambo ndani ya hii ibada Mungu wetu. Hata mnenaji nimekabidhi mkononi mwako Baba, mtie nguvu zako Mungu wetu, na umpe kila neno ambayo atanena Mungu wetu. Baba, najua unaweza na tutuongoza kila moyo ambayo imeingia hapa Baba, naomba uweze kutoka na baraka yako mali hapa. Najua Baba unaweza na umejua kila matamio ya moyo ya kila mmoja wetu hapa. Najua
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Salimiane tu hivi, maana Mungu wetu ana nguvu na uweza. Bwana Yesu asifiwe. Mbele yetu ni matangazo ya kanisa kutoka meza ya mchungaji wetu. Kwanza kabisa ningependa kutambua wageni katikati yetu. Wageni wasimame waweze tuweze tuwakaribishe. Karibuni, karibuni.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nikisimama hapa kwa majina mnaniita Lona ama wananiita Lona. Nampenda Yesu kwa kuwa yeye ni mwokozi wa maisha yangu. Mimi nimekuja hapa kuwatembelea. Mimi natoka katika boma la Bangla na nimeona leo nishiriki na nyinyi. Je, mmenikaribisha? Asante.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nadhania sauti yangu inafika huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Lerida David Mumo, nimetoka Ukambani, Kitui Diocese, katika kanisa ya Kianglikana Zombe Parish. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumapili nilikuwa pamoja nanyi, nilifurahia huduma yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, na tutazidi kushiriki pamoja nanyi. Barikiweni sana.
Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunasemaje?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi si mgeni, lakini nilienda ugenini, nilisafiri kwenda bara Jumapili iliyopita na nilirudi salama. Nilipewa salamu kutoka bara, mpokee na Yesu. Naitwa Kamrus Juma kwa wageni. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Alinikuta na dhambi nyingi, nilitubu, kapeleka msalabani, Bwana akanisamehe, akaniokoa. Tulipokuwa tukisafiri, wengine walipata habari. Tulisafiri kutoka hapa siku ya Alhamisi, kama tuko karibu kufika Mtito, tulipata accident. Gari ilikuwa nikiendesha, gari ya kijana yangu Timothy iligongwa kwa nyuma na ikasukumwa sana, ikaribu boot, lakini mimi na watoto tulikuwa watu tano kwa gari, basi hatukuguswa na mali zote tuliobeba kwa buti zote zilitoka salama. Bwana Yesu asifiwe. Walioona hiyo gari kwa picha, unaweza sema gari ingekuwa written off kwa sababu ilibanjwa sana hivyo. Tulipofika kwa police station, aliyetugonga alifanya shughuli zote kutafuta polisi. Tukifika police station, yeye ndiye alishughulika na mwisho sisi tukapewa barua ya kuturuhusu kusafiri barabarani. Kilichokuwa cha kiajabu ni kwamba gari ukiendesha inatakana mtu anayekufuata jua kama unashika brake ama unataka ku branch. Ijapokuwa tuligongwa hivyo, lakini Mungu aliulinda ile brake light na indicator light ya gari ya kusafiri barabarani. Tukawa na hofu tutazuiliwa na polisi, lakini nilipopewa barua Bwana akatufungua tusafiri. Kutoka Mtito Andei, polisi aliyetusomesha kwanza alisomesha kufika Kisumu tu. Wengine wote walikuwa wanaona kama tushapita na gari iko na accident. Tukija waoni, tukishapita na hiyo gari kumbe tumepata accident. Tulifunika hivyo mpaka tulifika Kisumu.
Tuliona mkono wa Bwana. Ile polisi aliyotusimamisha Kisumu pale, alikuja akazunguka gari ndio akaona gari imegongwa, hata ingefaa kusafiri. Kuliko kutusumbua, alituhurumia sema poleni poleni sana. Nendeni kama mko salama. Yeye pia akatubariki kuliko kutusimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Tukafika salama. Basi ukiwa bara tukawa pole nyingi tu, pilipili kuna pole pole, kila kitu tukawa na amani nyingi ya pole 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 nyingi. Lakini tulifika salama. Mchungaji, asante kwa kutuombea. Bwana alisikia kuomba kwako. Tukarudi tena salama mpaka Mombasa. Tulirudi na gari mbovu, lakini tulirudi salama. Bwana Yesu asifiwe. Thank you so much. Bwana akitusaidia Jumapili ijayo tutakuja hapa mchungaji, tumshukuru Mungu aliyetufunika katika safari. Ngao yetu Bwana Yesu, ngao yetu.
Ngao yetu, haleluya, ngao yetu, Bwana Yesu ngao yetu, haleluya, ngao yetu, Yesu ngao yetu. Yeye aliye anaweza, Bwana Yesu anaweza, haleluya, anaweza, Bwana Yesu anaweza, haleluya, anaweza, Yesu anaweza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa wageni, majina yangu naitwa Matthew Mpungui na asubuhi ya leo nimeokoka. Nilikutana na Yesu mwaka wa 2023 mwezi wa 6 tarehe 20 na hajanipungukia mpaka leo. Nazidi kumuona katika maisha yangu. Nimesimama hapa kwa sababu jana tuliona ushindi mkubwa. Tulivamiwa na wakora kwa nyumba yetu, walioingia wakavunja mlango wa chuma. Sasa ajabu sikusikia mimi, walivunja wakakata, kwa sababu mlango ni ule wa kuingiza hivi ufungue, lakini walikata, kuna kitu walitumia kukata hiyo bamba mpaka wakafikia kufuli kwa ndani. Hiyo imefungwa na kufuli mbili, wakakata kufuli ya kwanza, wakakata ya pili, na hiyo yote sikusikia, nilikuwa nimelala tu, nilikuwa nimechoka. Basi walipofungua mlango, mama akasikia, akaniamsha, akaniambia nasikia kama mlango umefunguliwa. Ilikuwa kama mida ya saa saba saba usiku hivi. So nikaamka haraka haraka. Nilipofungua nikaangalia, nikapata wameshaingia, maanake tulikuwa tumelala kwa duka. Wameingia na wamefika hapa mbele kwa ndoo. Niliona watu watatu tu wakiangalia na mbele, maanake ndoo zinaangalia na mbele. Kila mtu ametoa ndoo, wanachukua items. So nilipowaona nikashtuka, maanake sasa walishanifikia na sijajitayarisha na sina kitu ya kujitetea. Nikafunga hiyo mlango ya kunifikia na nikavuta fridge nikaziba ili wasinifikie haraka. Niliposukuma fridge nikajaribu kupiga kelele, waizi waizi, nikaona hata hawana habari. Nikapiga kelele mpaka nikaona sasa ni kama napigia mbuzi gitaa. Hawana habari, hata hawangeuki kuniangalia. Wako busy, wanachukua, kuna ndoo tatu, ndoo moja iko na masimu na items zingine, ndoo nyingine iko na credit na hivyo na kadhalika. Basi tulipopiga kelele nikaona hawashughuliki, nikafikiria kwa haraka nitafute njia ya kujificha kwa sababu hakuna time. Zile vitu za kujitetea ziko hapo mahali walipo. Basi tukatoka tukarudi na nyuma. Huko nyuma kuna chambers, kuna chamber, kuna mahali unaweza kuingia jikoni, kuna chooni, kuna unaweza panda huku juu. Tukaingia jikoni mahali na tukajifungia na tukanyamaza. Walipomaliza pale wakakanyanga ile kamlango, wakakanyanga. Kwa bahati mbaya inafungwa kwa huko waliko, wao ndio wanatakiwa wajifungulie, lakini walifikiria imefungwa kwa ndani kwangu. So walichukua muda mrefu kufungua hiyo kamlango, tukisikiza tu. Wakapiga baadaye wakafungua. Walipofungua kuna junction ya kwenda kwa chumba tulicholala, wakaingia kwa chumba tulicholala, wakaenda wakachukua pesa, simu, kila kitu.
Na vitu zilikuwa pale, vikapu, wakamwaga mwaga kila kitu chini. Na kukawa kuna gari inapita. Maanake pale tulipokuwa jikoni tulikuwa tunawaona wakichukua vitu, walikuwa wanakimbia wanakuja kuzificha hapa, yani naziona ni zile tu. So walipokuwa wakichukua, nikasikia wakisema kuna gari inakuja, kuna gari ya polisi. Mara wakikimbia wakaretreat, lakini wengine wakabaki ndani. Unasikia kunguru kunguru huko ndani tu. Wakaja gari kapita, ni kama iko ya polisi ama ilikuwa ya polisi kuiona, lakini niliona mwangaza. Wakarudi, nikasikia kijana mmoja akimwambia mwenzake, Modi, hao watu wametoroka, ni kama hawako hapa, nimeangalia kila mahali, twendeni. Basi wakatoka wakatuachia tu salama. Hawakufika mahali tulipokuwa, tukamshukuru Mungu. Tukaketi pale, hatukuamini ile sauti. Tukaketi pale kutoka saa 7 mpaka karibia saa 10 kasoro. Ndio tukatoka. Wameng'oa hata ile kitu ya kufungia, kwa hivyo huwezi funga. Tukatoka tukaingia kwa gari, na nikasikia wengine wakiuliza hii gari ni yake? Na mwingine akamwambia hii gari ni yake. Haya, tukaingia kwa gari tukaenda polisi, tukachukua polisi, tukuja wakaangalia na wakaenda wakatuandikishia. Tukamshukuru Mungu kwa sababu ya kutuponyesha. Bwana Yesu asifiwe.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Bwana Yesu asifiwe. Poleni sana, tunaendelea kushukuru Mungu kwa ajili yenu. Tunaendelea na matangazo ya kanisa. Wiki hii ilikuwa ni wiki ya Sunday School ama Talenta wiki ya watoto. Kwa njia ya kipekee ningependa kuwashukuru wazazi sana kwa kutuachilia watoto kwa wito ambayo tumekuwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na watoto almost 82. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeweza kusoma kwa kweli. Mnaweza kuangalia tu ukuta, kazi mzuri tumefanya. Inakaa leo kanisa inakaa kama shule. Bwana Yesu asifiwe. Na tunashukuru Mungu kwa hiyo yote. Leo ni siku ya harambee ya kanisa yetu kulingana na programu ya kanisa. So baada ya ibada tutaendelea. Tayarishe mchango wako. Tutakuwa na wakati mzuri wa kutoa sadaka zetu. Ubatizo utakuwa tarehe 26 hapa kanisani. So mnahimizwa wote ambao wana watoto wachanga, watu wazima, mpeane majina yenu kwa mchungaji pamoja na 200 ya certificate. Conference ya wamama utakuwa kule Mama Ngina kuanzia tarehe 15 hadi 18, na kila mmoja ambaye atahudhuria mahali pale napaswa kutoa 4,000. Programu ya kanisa ya wiki ni kama ifuatavyo. Kila Jumanne ni Tuesday, ni siku ya kuombea kanisa pamoja na intercessors wote wa kanisa, na mchungaji huwa hapa kanisani na kuombea watu wote. So ukihitaji maombi kila Jumanne mchungaji yuko hapa kanisani, mnakaribishwa nyote. Tarehe 15 mpaka 17 kutakuwa na pastoral kule Kibarani, na mchungaji atatembea na waumini wengine ambao watajitokeza. Tarehe 22 hadi 24 kutakuwa na pastoral hapa ACK kwa Punda kwa ajili ya watoto wetu wa shule na watu wote wa kanisa. So mnakaribishwa wale ambao watajitokeza kutembea na mchungaji pia mnakaribishwa, mnaweza kuleta majina yenu ili tupange jinsi tunavyotembea. Kila Ijumaa ni siku ya maombi ya Healing and Deliverance Service kuanzia saa 11 hadi saa 12:30 jioni, na Jumamosi kuanzia saa 8 mpaka saa 10 ni siku ya choir practice. Pigieni makwaya makofi. Wameimba vizuri. Mwalimu wetu, asante kwa kazi nzuri.
So ungependa kujiunga na wanakwaya kuanzia saa 8 hadi saa 10 tutakuwa hapa kanisani kwa ajili ya hiyo kwaya practice. Kuanzia saa 10 ama na kuendelea saa 11:30 tutakuwa na ushirika wa kanisa. Jana tulikuwa kwa Lydia Njeri, tulikuwa na ibada mzuri mahali pale. Mungu azidi kuwabariki. Sijui hii wiki tutakuwa kwa Mama Mariam Mbala. Bwana Yesu asifiwe. Ameomba maombi kwake. So Jumamosi hii ijayo ambayo inakuja tutakuwa kwa Mariam pale. Karibuni nyote. Wamama wote ambao wanashikwa mkono, tuendelee kujaza fomu. Tunashukuru Mungu, kuna wamama kadhaa jana watu walikuja kusoma. Asanteni sana. Tujibidishe kujaza hizo fomu alafu ipelekwe kwa coordinator. Pia mchungaji ametukumbusha baada ya ibada angependa kuwaona watu wote wa PCC wabakie kidogo kwa ajili ya meeting kidogo. Kanisa hili ni matangazo ya kanisa na Mungu awabariki.
Basi tutapata wimbo wa kukaribisha mnenaji ukiongezwa na mwalimu wa kwaya, wimbo wa kusikiza ujumbe wa Mungu.
226.
Wimbo wa 226.